Salama na tunaendelea vizuri, sijui nikutolea ripoti dakika mbili hapo. Kwa makusanyo ya Julai mpaka Aprili mwaka hii financial year ambayo tunayo, malengo yalikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 165 mpaka Aprili. Kwa maana ya forodha inatakiwa forodha ikusanya bilioni 45 na kodi za ndani ikusanye bilioni 120. Mpaka sasa makusanyo, kodi za ndani imeshakusanya shilingi bilioni 114 sawa na asilimia 95, na forodha imekusanya shilingi bilioni 39 kati ya 45 sawa sawa na asilimia 86. Tukizijumlisha hizo utakuta tumekusanya bilioni 153.2 kati ya lengo la bilioni 165.5. Kwa mwezi huu wa Mei, forodha imekuwa ikifanya vizuri kuanzia mwezi wa tatu, wa pili, wa tatu, wa nne na sasa huu wa tano. Mpaka tunavyoongea sasa hivi forodha ina asilimia zaidi ya asilimia 119 kwa mwezi huu wa tano. Yaani tayari imeshavuka na imeongeza asilimia 19. Jamani, hamjipongezi kidogo? Kodi za ndani kwa mwezi huu itakiwa ikusanye bilioni 11.5, mpaka sasa imekusanya bilioni 6.4. Kwa hiyo wana asilimia 56. Kwa hiyo ukizijumlisha kwa mwezi huu tu kwamba lengo zima ni bilioni 16.4, lakini mpaka leo, mpaka jana tarehe 26 tumekusanya bilioni 12.3 sawa na asilimia 75. Moja ya changamoto kubwa mheshimiwa ni kuwa na mialo mingi kwenye ziwa letu. Na ili kupambana na waingizaji bidhaa kwa njia za vichochoroni tunahitaji usafiri wa majini, kwa sababu wa nchi kavu upo. Tunayo kikosi cha task force, lakini pia kikishirikiana na jeshi la polisi tunashirikiana kuweza kupambana nao kwenye nchi kavu. Lakini sasa kwa ndani ya maji kwa sasa tunapata msaada kutoka kwenye jeshi la polisi. Boti ya mamlaka iliazimwa na sasa hatunayo. Changamoto nyingine mheshimiwa ni ya wafanyabiashara kutokutoa risiti zao wanapofanya biashara. Aidha wanatoa risiti kwa kiwango pungufu au hawatoi kabisa. Sasa tunafanya mazoezi mbalimbali ya kutoa elimu, lakini pia kuzunguka. Kuna wakati fulani tuna station wafanyakazi kwenye baadhi ya maeneo ambayo tunaona ni korofi. Tunapokaa hapo mambo yanakwenda vizuri. Tukiondoka tu wao nyuma wanasema sasa wameshaondoka, wanaanza tena. Kwa hiyo tumejaribu kupeleka kwenye kitengo chetu cha tafiti ili waone njia gani bora tunaweza tukaweza kupambana na udanganyifu, compliance hii tufanyeje? Kwa sababu na tunatoa elimu kwa makundi. Tunaona ili elimu iwaingie vizuri, tunatoa elimu kwa makundi. Tunasema leo tuwachukue wenye hotels. Tunakaa na wenye hoteli, tuambieni changamoto zenu ni nini. Tunakaa nao, na hata leo tunavyoongea tutakuwa na kundi jingine la wavuvi. Leo tutakutana nao pia leo hii. Kwa hiyo tunakutana nao, tunatoa elimu, lakini bado naona compliance haijakaa vizuri sana.
Ni watu wachache sana hata wakipata elimu huwa wanaweza wakaelewa kwa kiwango cha juu na hivyo kujua wajibu wa kulipa kodi. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunajua falsafa na mtizamo juu ya jinsi ya kushughulika na hawa wafanyabiashara katika swala la mapato. Lakini pale ambapo itaonekana kwamba jeshi la polisi liwe sehemu ya msaada katika kufanya hiyo falsafa ya watu kulipa kodi iweze kufanyika, sisi tuko tayari kama ambavyo tumekuwa tukifanya mara kadhaa na mara kadhaa tumekuwa tukijaribu kutoa baadhi ya resources zetu chache, ikiwa ni pamoja na askari, lakini pia hii speedboat ya Kimarekani ambayo tunayo huwa inatugharimu tu kwenye kosti ya kuiendesha, lakini tunapokuwa tuna ushirikiano na TRA baadhi ya malengo huwa tunaweza tukatimia.
Yaani kama tukisema RPC kazi yake jinsi ilivyo tu yenyewe, ndio maana tukiingia kwenye ofisi yake anasema tii sheria bila shuruti. Manake the antonym of this statement ni kwamba tii sheria kwa shuruti, ndio maana yake.
Tii sheria kwa shuruti, kwa sababu haina maana yoyote ya kutuandikia tii sheria kwa shuruti au haina maana kutuandikia tii sheria bila shuruti wakati wote huwa wanatii bila shuruti. The sense ya kuandika hivyo ni kuwaalati wale ambao huwa wanapenda kutii sheria kwa shuruti. Sijui kama mnanipata ndugu zangu. Sasa inapotumika hiyo shuruti, basi tusishangaane. Hiyo ni ya kwanza. Lakini kwenye serikali yetu sisi kuna hiki chombo kinaitwa TRA. Anasema lipa kodi bila shuruti, si ndio? Lipa kodi kwa hiari. Tax compliance iwe kubwa. Lakini unakuta mtu hafanyi hiyo kazi. Wewe unatumia sheria zako za TRA kuhakikisha labda huyu mtu na unamchukua ili kufanya jambo gani. Lakini sasa wewe TRA kama tax authority katika nchi hauna kitu kinachoitwa cohesive apparatus of the state. Hauna vyombo dola vinavyoweza kucoerce. Unachotakiwa ukifanya sasa wewe ni kuwazima vyombo dola kutoka upande mwingine ambao tunasema sasa yupo RPC na mtu mwingine wa namna hiyo. Sasa mwingine ukisha muintegrate hapa RPC anasema wanatumia mabavu haya. Hapana, ni kwa sababu huyu mtu hataki kulipa kodi, na kulipa kodi hii cumulatively imekuja kuzaa mambo makubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tusitafsiri vibaya hoja ya Mheshimiwa Rais anapozungumzia kuhusu watu wake wote kulipa kodi kwa hiari, lakini kwa kuzingatia sheria.